Unasikiliza Morning Kiss ndani ya Kiss FM.
Akasema ah, fulani ni msanii. Yaani muonekano wako inawezekana ikawa ni mavazi ulivyonyoa, ulivyovaa, huyu jamani muone.
Huyu jamani muone.
Unajua unaweza ukafika sehemu yani watu wakakupiga tu hivi picha wakakuskani, alafu watu wakakukataa. Kwa hiyo namna unavyovaa ndio jambo la kwanza ambalo linajenga utambulisho wako. Watu wanakuona ukiwa umevaaje. Na huwa ninapendaga mfano mmoja, unaweza ukawa umevaa kwa namna fulani tu ukawa unapita mahali wakasema ah, ise karibu sana mtumishi. Sasa hiyo ndio branding yako. Au unaweza ukawa jinsi ulivyovaa mtu akasema ah, ise kijana fulani ni msanii. Au yani kwa hiyo ule uvaaji wako unakutambulisha wewe ni nani. Lakini jambo la pili ni namna ambavyo unazungumza. Watu wanakuona mara nyingi unazungumza maneno gani. Jinsi ambavyo unazungumza kunajenga utambulisho wako. Na kwa jinsi ambavyo unazungumza, inawezekana unazungumza haraka, unazungumza taratibu, lakini pia unazungumza kwa ajili ya kitu gani. Kuna watu hapo mwanzo tulikuwa tunataniana kidogo, kuna watu wanazungumza yani kuharibu. Hivi ulishaona kwamba kuna mtu yani kila anachozungumza anaongea maneno ambayo ni negative, maneno hasi, maneno ya kubomoa.
Yes.
Kwa hiyo pia hiyo inajenga utambulisho wako. Anasema sasa jamaa fulani yani aisee ana lugha mbaya.
Ruba bwana.
Kwa hiyo hivyo ni mambo ya vitu ambavyo pia yanatengeneza utambulisho binafsi, utambulisho wa mtu.
Wa mtu.
Na jambo la tatu ambalo linakutengeneza utambulisho wako, ambao pia ni jambo la msingi sana, ni matendo yako. Kitu gani mara nyingi ambacho unaonekana wewe unakifanya?
Ndio.
Kwa mfano mimi mara nyingi ninaonekana nikifundisha. Kwa hiyo yeah, public speaking.
Public speaking.
Kwa hiyo muda mwingine naweza nisijitambulishe kwa sababu nikija hapa kwenye redio, nikiwa kwenye mitandao ya kijamii, kwenye seminar, watu jinsi ambavyo wananiona, sasa hapo watajua kwamba wewe ni public speaker.
Watu wakajua. Wewe ni mzungumzaji, yes.
Wewe ni mzungumzaji. Na unapokuwa kwa mfano uko hapa kwenye redio kila siku tunakusikiliza asubuhi, moja kwa moja ndio kitu ambacho unakifanya. Kwa hiyo hii ni brand yako, tunafahamu kwamba wewe ni mtangazaji.
Yes. Oh, mtangazaji.
Tumekuwa tukikuona mara nyingi labda mtu fulani anaimba, wewe utasema kwamba wewe ni nani? Wewe ni mwimbaji, wewe ni msanii.
Wewe ni mwimbaji.
Au tumekuwa tukikuona unaigiza, basi self branding yako unakuwa ni mwigizaji.
Una ni mwigizaji.
Kwa hiyo sio kunyanya tu, lakini pia kuna wavuvi, wakulima, lakini pia self branding sio kwa ajili ya vitu vizuri tu, hata kama unaimba, hiyo ni brand yako pia.
Yes. Vitu vibaya. Yaani kitendo cha kuiba mara kwa mara.
Unajua kuna watu akikatiza tu hivi mtaani.
Ruba yule.
Unaona sasa eh? Unaona sasa eh? John basi ngoja basi. Ngoja tupoze koo, ngoja tupoze koo.
Tupoze.
Kuna watu wana tabia ya kutengeneza brandi zaidi ya moja. Kwa
Ndio.
Ndio.
mfano Instagram yake atakuwa na brandi nyingine, lakini Facebook pia atakuwa na brandi nyingine.
Na yeye anaruhusu.
Ehe. Lakini vile vile huyu Ruba leo yuko kwenye mic hapa anatangaza sasa hivi, anatumika kama brandi yake ni Ruba, sawa?
Sawa. Ndio, ndio.
Uongeaji wake na kila kitu. Lakini Ruba huyu huyu akirudi nyumbani yuko kwenye biashara yake ya ujasiriamali, anatumia jina lingine tofauti kabisa.
Ndio.
Kuna faida yoyote labda kutengeneza brandi nyingi wakati wewe ni mtu mmoja?
Ndio, ndio. Mara nyingi ni sawa. Unajua tunapozungumzia brand ya utambulisho binafsi, sio lazima wewe unafanya kitu kimoja, lakini ni vizuri zaidi kuna kitu kimoja ambacho wewe kinakufanya ufahamike zaidi.
Utambulisho binafsi. Yes. Okay.
Kama ambavyo nimesema mwanzoni, watu wanakuzungumziaje wewe unapokuwa haupo.
Haupo.
Yaani hiyo ndio tafsiri nzuri sana ya self branding. Wewe Ruba, watu zaidi wanakuzungumzia nini? Wanakuzungumzia kama mtangazaji au wanakuzungumzia kama mjasiriamali? Na baadaye tutakuja kuzungumza faida za kuwa na brand nzuri.
Okay.
Kwa mfano, wewe unapokuwa umejitangaza vizuri kama mtangazaji, ukawa umefanya hapa vizuri, watu wakakufuatilia zaidi, inaweza kukusaidia pia hata kwenye mambo yako mengine, kama unafanya ujasiriamali au kama baadaye unaweza ukawa unaimba, itakusaidia kwa sababu tayari umeshajenga utambulisho binafsi.
Ndio. Inakuwa kitonga.
Kwa hiyo hii moja ya faida ya utambulisho binafsi inakufahamisha kwa watu, na sio kwa watu tu, kwa watu sahihi.
Sawa.
Na watu wanaamini zaidi brand. Yani unakuta mtu fulani, yani kwa mfano kama Lupokela au Ruba, mtu akishakuamini, yani unaweza kukuta hata mtu unapoongelewa vibaya kule nje, yani mtu yuko tayari, yani hapana na kutetea.
Okay. Hapana.
Sasa tayari ameshajenga branding yako.
Anakupigania.
Kwa hiyo hata muda mwingine unapoingiza kitu, unapoingiza sasa bidhaa yako nje, watu wako tayari kununua. Ndio maana unaona kwa mfano watu ambao wametengeneza brand kubwa wanaweza akatoa t-shirt watu wakanunua, au anaweza akapata hata matangazo kwa sababu ya ile brand yake ameshajijenga.
Okay. Yes, wakanunua. Yes.
Basi watu wananunua zile bidhaa kwa sababu yake, sababu tayari ameshajenga nini?
Sawa.
Utambulisho.
Bwana, kama una swali lako lolote lile msikilizaji, unaweza ukatuandikia kupitia 0783 882266. Mr. Calvin Kibenje ndio tuko naye mubashara kabisa kupitia Rada ya Morning Kiss Kiss FM, Self Branding, utambulisho binafsi. Sasa kabla ya faida, kuna mwingine atamani kujitengenezea hiyo na utambulisho binafsi lakini hafahamu anawezaje na kwa namna gani anaweza kujitengenezea.
Ndio.
Namna ama jinsi ya kutengeneza utambulisho binafsi.
Asante sana. Sasa namna au jinsi ambavyo mtu anaweza katengeneza utambulisho wake binafsi. Dunia sasa hivi ni dunia ambayo imekuwa ina kelele nyingi. Kila mmoja anataka ajulikane. Na branding sio kwa ajili ya kujulikana, ingawa branding inaweza kukufanya ukajulikana. Kwa hiyo kuna kelele nyingi. Kwa hiyo kwenye kelele nyingi nyingi ni vizuri sana uwe na kitu ambacho wewe unasimamia, wewe ambacho unafahamika kupitia hicho. Sasa huyu mtu anawezaje sasa akatengeneza utambulisho wake binafsi? Kitu cha kwanza, ukitaka kutengeneza utambulisho wako binafsi, ujue ni kitu gani ambacho unakisimamia. Unataka kutengeneza utambulisho wako kwenye kitu gani? Una vitu vingi ambavyo unavifanya kama ambavyo mwanzoni nimesema, lakini angalia kwanza kitu gani ambacho unataka zaidi watu wakujue kwenye hicho. Kwa hiyo inawezekana sasa unataka kutengeneza utambulisho binafsi kama mtangazaji. Unataka kutengeneza utambulisho binafsi kama mtangazaji labda wa habari, mtangazaji wa michezo, mtangazaji wa burudani. Unataka kutengeneza utambulisho kwenye eneo gani? Unataka kutengeneza utambulisho kama msanii, unataka kutengeneza utambulisho kama mfanyabiashara, kama mhamasishaji. Kwa hiyo uangalie kwanza kitu gani ambacho unataka kujenga utambulisho kwenye hicho.
Okay.
Kwa hiyo ukishajua kwamba mimi nataka kutengeneza utambulisho labda kwenye uhamasishaji, ualimu, kufundisha.
Sasa.
Hatua ya pili sasa unaanza kutengeneza, tunasema unauboresha ujuzi wako.
Ukishagundua unaenda zako.
Ukishagundua unauboresha.
Okay.
Huwezi kuboresha kitu ambacho ukifahamu bado, ndio.
Au kifahamu, yes. Yes.
Kwa hiyo inawezekana labda unataka kuwa mhamasishaji au unataka kuwa mtangazaji. Kwa hiyo umeshajua hilo ni kusudi la kwanza. Alafu jambo la pili sasa unaanza kujiboresha. Labda hapo utaanza kusoma, utaanza kuvaa mazoezi kidogo, utaanza kutengeneza sauti, utaanza kusoma, utaanza kuwafuatilia pia watu ambao wanafanya kitu kama cha kwako.
Mazoezi kidogo, Demo
Kama ni mtangazaji utaanza kuandaa vipindi. Inawezekana hata ukawa nyumbani pale unafungua kipindi chako unatangaza. Inawezekana upo kwenye studio lakini upo nyumbani unafanya mazoezi, unatengeneza sauti yako vizuri.
unafanya mazoezi. Yes.
Kwa hapo ndo unaanza kutengeneza utambulisho binafsi. Kwa hiyo umeshagundua, alafu unajitengeneza. Alafu kitu cha tatu, jitangaze.
Okay.
So unaishia tu mle ndani? Hapana, anza kujitangaza kwa sababu
Uza kipaji.
sasa hapo ni kujitangaza. Unapoanza kujitangaza watu waanze kukufahamu sasa.
Okay.
Unapoanza kujitangaza inawezekana muda huo haulipwi kwa sababu bado utambulisho wako haujajulikana vizuri. Inawezekana unataka kuwa mwalimu, labda unataka ujulikane kwamba mimi ni mwalimu wa somo la geography.
Okay.
Sasa hauwezi ukatoka tu watu hawajakufahamu wakaanza kukulipa yeye.
From nowhere.
Kwa hiyo anza kujitangaza, na kwenye kujitangaza usiwe na haraka, unaweza ukaanza kufanya bure au unaomba sehemu unajitolea ili watu wakufahamu.
Taratibu.
Alafu baada ya watu kukufahamu sasa na kukuamini, unaanza sasa kuuza ile brand yako, kwa sababu hapo watu tayari wameshakuamini kwamba Kelvin Kibenje anaweza akatufundisha. Baada ya mafunzo yake taasisi yetu inaweza labda ikaongeza mauzo, inaweza ikaongeza ufanisi.
Yes.
Watu wameshakuamini tayari, brand yako imeshakuwa kubwa.
Ni kubwa, yes.
Ndio. Kwa hiyo jambo la kwanza, gundua unataka kujenga utambulisho wako kwenye eneo gani, alafu jitengeneze, jiboreshe, alafu baada ya hapo jitangaze.
Okay.
Watu watakujuaje?
Okay.
Watu waweza wakupa nafasi kama hawakujui, watu waweza wakakuamini kama hawakujui. Kwa hiyo jitangaze. Kuna nguvu kubwa sana kwenye kujitangaza. Kuna watu ambao wanakuhitaji, kuna watu ambao wanahitaji hiyo huduma yako, lakini hawatakupa nafasi kama haujajitangaza.
Okay.
Alafu ukishajitangaza ndio unaanza kuuza sasa hiyo brand yako.
Okay. Kuuza sasa. Sawa, nashukuru sana Mr. Kelvin Kibenje kwa namna nzuri kabisa vile ambavyo msikilizaji wetu anapata sema maarifa kupitia Morning Kiss, Kiss FM kupitia Rada. Sasa kama una swali la kwako lile ambalo uko nalo huko ukituandikia, mimi nitalisoma kwenda kwa Mr.
Ndio.
Kelvin Kibenje hapa ili atujibu. Nimeona wengi wametuandikia. Sasa twende tukafahamu, au uligusia kwamba kuna faida vitu kama hivyo.
Ndio.
Tujue sasa kuna faida gani hasa ambazo ukijitengenezea ule utambulisho wako binafsi kwa hii jamii inayokuamini. Karibu.
Jambo la kwanza la faida ambayo unaweza ukaipata kwa kujenga utambulisho binafsi, jambo la kwanza linakuongezea wewe ushawishi kwenye eneo lako. Kwa mfano wewe ni mtangazaji, kuna watu wanaweza, ukishatengeneza brand yako, kuna watu wanasikiliza Morning Kiss kwa ajili yako tu wewe John Lupokela.
Okay.
Yani mimi nampenda John Lupokela anavyozungumza, anavyochambua habari, anapofanya mahojiano na mgeni. Yani tayari umeshajenga utambulisho wako binafsi, kwa hiyo unakuwa una ushawishi. Kwa hiyo watu wanasikiliza kipindi kwa ajili yako.
Yes.
Kwa sisi ambao tunafundisha kwenye semina, watu wanahudhuria semina kwa ajili yako kwa sababu tayari umeshajenga utambulisho wako binafsi. Kwa hiyo mtu anahudhuria semina kwa sababu Kelvin ni mmoja wa wazungumzaji. Mtu ananunua bidhaa fulani kwa sababu amekuona wewe unaitumia. Kwa hiyo umetengeneza utambulisho.
Yes.
Kwa hiyo Ile inakupa ushawishi. Kwa hiyo unapokuwa umetengeneza utambulisho binafsi, watu wakakuamini, unapokuwa umetengeneza brand yako, unakuwa una ushawishi, watu wanaweza wakakufuata, iwe ni kwenye mitandao ya kijamii, iwe ni kwenye kitu ambacho unakifanya. Kwa hiyo ushawishi wako huo pia unakufanya wewe uuzike kwenye kitu ambacho unakifanya. Kwa hiyo kama ni msanii, watu wanakufuata, unaweza ukaandaa tamasha watu wakajaa, unaweza ukahamasisha kitu watu wakafuata.
Okay. Ndio. Hawa hapa.
Kwa sababu gani? Wewe tayari umeshajenga utambulisho binafsi.
Yako.
Lakini pia faida ya pili, utambulisho binafsi unakufanya wewe uweze kukua kibiashara. Kuna watu wengi ambao nimewaona ambao tayari wameshatengeneza brand zao. Kwa hiyo brand yao, brand kama ambavyo nimesema mara ya kwanza, inakutengenezea ushawishi. Kwa hiyo inapokutengenezea ushawishi watu wanakufuata. Kwa hiyo watu wanasema unakuwa una wafuasi wengi. Sasa hiyo inakusaidia wewe uweze kukua kibiashara. Nimekuwa nikiona watu ambao wametengeneza brand zao sasa zimekuwa ni kubwa. Watu wanaweza wakatengeneza labda kama ambavyo nimesema mwanzoni, unaweza ukaanzisha sasa, unaweza ukatoa product, unaweza ukaanzisha biashara, watu wakanunua.
Ndio.
Mfano, unaweza ukatoa t-shirt hata zisizoandikwa jina lako, watu wakanunua.
Watu wananunua, yes.
Unaweza ukaanzisha hata mandazi. Kila mtu ana mandazi, lakini mtu anaweza akala mandazi kwa sababu yameandikwa pale John Lupokela, kwa sababu mtu tayari ameshakukukubali.
Lakini Lupokela.
Amekuwa akikufuatilia muda mrefu, amekuwa akikusikiliza, kwa hiyo ananunua kile kitu kwa sababu yako, kwa sababu tayari umeshajenga nini? Utambulisho binafsi.
Okay.
Na kwa mfano kama sisi watu wanahudhuria semina kwa sababu gani? Tayari ameshakuamini kwa sababu ya branding yako, kwa sababu hautangitangi. Kwa hiyo mtu tayari ameshajenga imani, kwa hiyo anaweza kanunua kile kitu ambacho unakiuza. Kwa sababu gani? Umeshatengeneza brand yako. Watu wengi wanaamini kwenye brand. Nilikuwa nasoma jana kwenye kuna moja ya mwandishi ambaye ni maarufu sana anaitwa Shakespeare.
Okay.
Alisema kwamba walozi hata walozi, unajua yale mawalozi watu wanapenda sana, hata likibadilishwa jina bado litakuwa lina harufu nzuri sana.
Yeah, yes. Najua ile. Yes, wanapenda.
Lakini akasema viatu vya Nike vikibadilishwa jina inawezekana vikaonekana kwenye miguu michache sana ya watu. Kwa hiyo watu, inawezekana kuna viatu vya aina nyingi, lakini watu wananunua viatu vya aina fulani kwa sababu ya ile brand.
Wanapenda brand fulani.
Kwa hiyo brand inakufanya wewe uongeze mauzo. Lakini pia nimekuwa nikiona kuna wajasiriamali labda wanauza juisi, unaona, lakini unaona kwamba kuna mtu ambaye anatengeneza brand yake.
Sawa.
Kwa hiyo unaona juisi yake anaweza akauza 10,000, akauza 5,000, lakini sehemu nyingine ambapo hamna brand unaona juisi inauzwa hiyo hiyo 500. Kwa hiyo brand inakuwa 200.
200.
Kwa hiyo brand inafanya kwamba kitu chako kinauzika, sio kuuzika tu, kiwe na thamani kubwa.
Kiwe na thamani pia. Yes.
Na jambo la mwisho sasa, brand pia inaweza kukusaidia wewe kupata kazi. Sasa wewe unajiuza kwa sababu watu tayari wanakuamini.
Okay.
Nilikuwa ninaangalia siku hizi hata kwenye masuala ya kazi. Kwa vijana ambao wanaomba kazi siku hizi watu wengi wanapitia hata unaona kwamba ukiambatanisha labda CV yako au unaomba kazi mtandaoni, unaona wanakuomba sasa akaunti zako labda za Instagram, Facebook, wajue wewe ni mtu aina gani, wanaangalia utambulisho wako, kitu gani ambacho kimekujaza, watu wanakuzungumziaje.
Yes. Wajue. Yes.
Hiyo ni brand. Kwa hiyo unapojitengenezea utambulisho mzuri, unakusaidia wewe pia kupata kazi. Inawezekana labda ukafukuzwa kazi sehemu fulani, lakini ukapata kazi sehemu nyingine kwa sababu tayari umeshajijengea utambulisho binafsi, umeshajijengea brand ambayo ni nzuri.
Brand. Haya, naitwa Mr. Calvin Kibenje, mfollow Instagram kama
Kama Kelvin Kialuoko au ukiandika pia Kelvin Kibenje linakuja.
haya, kwa ukiandika Calvin Kibenje ama Karioko unampata.
Ndio.
Yeye ni mkufunzi wa masuala mbalimbali katika jamii.
Unapata vizuri kabisa.
Umesikia hapa leo akitupa kitu kinaitwa self branding ama utambulisho binafsi. Sasa ametuambia mengi. Moja jambo ambalo unatakiwa uchukue, gundua. Wewe kugundua, jitengeneze, alafu jitangaze, kisha uza. Vitu vinne hivi vishike ndugu yangu tafadhali. Na faida ametuambia nyingi tu, lakini kuna tofauti kati ya jinsi na unaweza. Muda wetu unakimbia, nakupa dakika 5 kiongozi. Hebu tuambie unawezaje? Kuna jinsi na unaweza. Unawezaje?
Unawezaje sasa kutengeneza brand yako? Kwenye brand yako kuna vitu saba ambavyo unaweza ukasimamia hapo na ukatengeneza utambulisho wako binafsi. Jambo la kwanza, una kipaji. Una kipaji au kitu ambacho unakipenda, tunasema passion. Hivyo ni vitu ambavyo vinaweza kukutengenezea utambulisho binafsi, vinaweza kukutengenezea brand yako. Wewe uko vizuri kwenye nini? Labda unapenda kuzungumza, unaweza ukatengeneza brand yako kwenye kuzungumza. Kuna watu wengi sana ambao wanahitaji watu ambao wanaweza wakasimama wakatangaza biashara zao. Kwa hiyo kama unajua kuzungumza vizuri, hiyo ukajitengenezea brand, watu wanaweza wakutumia wewe kwenye kazi zao. Lakini pia ujuzi wako, una ujuzi, unaweza kufanya nini? Ujuzi ni uwezo, una uwezo wa Kufanya nini? Hicho kitu ambacho unakiweza kinaweza kukusaidia wewe kutengeneza brand yako, hatimaye wewe ukaweza kuuzika. Lakini pia mambo ambayo unayafahamu, kitu gani ambacho unakifahamu? Knowledge, unafahamu mambo ya internet, unafahamu mambo ya mitandao ya kijamii. Hivyo ni vitu ambavyo vinaweza vikakusaidia wewe kujenga brandi na hatimaye wewe ukaweza kuuzika vizuri. Lakini pia uko expert au wewe ni mbobezi kwenye eneo gani? Watu wabobezi wanahitajika sana sasa hivi karibia kila eneo. Kwa hiyo labda uko mbobezi kwenye masuala ya teknolojia, uko mbobezi kwenye masuala ya biashara.
Okay.
Eneo ambalo wewe ni mbobezi linaweza likakufanya sasa wewe ukatengeneza utambulisho wako na hatimaye baadaye ukaweza kuuzika. Lakini pia huwa kuna watu wako vizuri sana kwenye story, na siku hizi kutokana na mitandao ya kijamii na watu ule ukaribu, simu zinatuunganisha vizuri. Hata kwenye story zako, kama una story nzuri, usije kukutana na mtu anakusimulia movie alafu baadaye ukutana na hiyo movie unaiangalia unasema, ah, hii movie mbona niliwahi kuiona, kumbe umesimuliwa na mtu fulani.
Yes.
Kwa hiyo huyo ni mtu anajua vizuri kusimulia. Kwa hiyo kile ni kipaji, hiyo inaweza pia ikakujengea wewe brand yako, baadaye hiyo brand yako ukaweza kuiuza. Lakini pia inawezekana una uzoefu fulani kazini, hiyo inaweza kukusaidia pia wewe ukatengeneza brand yako kwenye uzoefu kazini, wanakujua wewe ni mchapakazi, wewe ni mzuri kwenye kuleta wateja.
Yes.
Inaweza kusaidia pia ukajenga utambulisho wako pale kazini, hatimaye ukapanda vyeo, au hata unapotoka sehemu moja unaweza ukauzika sehemu nyingine vizuri kabisa. Lakini pia eneo jingine ambalo ni vizuri sana kutengeneza utambulisho wako ni kwenye network yako, mahusiano yako na watu wako wa karibu wanakufahamu wewe kama nani. Nimekuwa tukisema kwamba muda mwingine siku hizi ni dunia ambayo pia imejengwa kwenye connection, na mtu hawezi akupa wewe tu connection, yani hakufahamu vizuri.
Okay.
Ni lazima kwanza awe anakufahamu vizuri ni kitu gani ambacho umesimamia. Kwa hiyo hata mtu inapotokea nafasi fulani anaweza akakutaja kwamba ise fulani anaweza kafanya kitu vizuri, kwa sababu wewe umeshatengeneza brand yako vizuri kwenye wale watu.
Anaweza kafanya hapa, yes.
Kwa hiyo self branding pia inakusaidia kwenye ile network yako kukufahamu, lakini pia kukutaja sehemu ambapo kuna fursa.
Anaitwa Mr. Kelvin Kibenje. Sisi tukushukuru sana kwa kuwa nasi siku hii ya leo, na wanasema muda mchache, mambo mengi ambayo tumeyapata kutoka kwake. Imani yangu msikilizaji, anaitwa Mlonge, yuko Ukonga. Asante sana kwa kipindi hichi, nimeelewa sana kuhusu brandi kutoka Ukonga pale, ametuandikia hivyo Mr. Kelvin Kibenje. Mwingine anasema kaka Lupokela dai sasa mimi nawapenda sana hasa kwa hizi mambo ambazo mnatuletea.
Asante sana.
Ameandika tu nawapenda mno, hajasema anaitwa nani. Kila la kheri aisee, kwa mengi mazuri mnayotufanyia, Mungu awabariki mno. Tunashukuru Mr. Kelvin, zote hizo ni za kwako, nimejaribu tu kukusomea.
Asante sana.
Na mimi nikushukuru. Instagram ama kwa namba ya simu unapatikana vipi?
Mimi unaweza ukanipata Instagram kwa kuandika Kelvin Kibenje.
Kibenje, okay.
Kwa hiyo mtu akiandika pale Kelvin Kibenje atanipata, na majina ambayo nakuja pale ni Kelvin Kialuoko Kibenje.
Okay.
Kwa hiyo ukinipata pale, na kuna mafundisho mengi sana ambayo huwa ninaandika kila siku. Kwa hiyo mtu akiingia pale na mimi atajifunza mambo kama ya branding, kukuza kipaji chako, kuongeza mauzo, lakini pia kutengeneza maendeleo binafsi.
Haya.